Wakati naenda kuhitimisha historia fupi ya maisha yangu ama shuhuda hizi, hakika nitoe salamu zangu nyingi sana kwa chombo hiki ambacho wewe unatutazama kwacho cha NYTV chini ya mkurugenzi Pasco. Ni watu ambao wamenitembelea huku mara kadhaa, si mara moja, si mara mbili, wamenitembelea, lakini pia nikawashirikisha moyo ambao niko nao kwamba tuna wachungaji ambao wako kwenye hali ngumu sana, wako kwenye matatizo, wakawa tayari pia kuwafuata huko vijijini waliko. Mungu wa mbinguni amekuwa mwema kupitia chombo hiki na moyo wangu wa kuona tunawagusa watu ambao hawawezi kufikiwa, tukawafikia wale watu. Kuna mchungaji tulimfikia, alikuwa pia maisha yake ni magumu, lakini baada ya kufanyiwa interview kuna watu wajitokeza kumpa angalau posho ya kumsaidia angalau hata kula, hata ku afford tu uwezo wa kula chakula hata mara mbili kwa siku ama mara moja kwa siku. Mwingine kanisa lilikuwa halijajengwa tulipoenda mara ya kwanza, Mungu akamtokezea watu. Sasa kanisa limejengwa, ameweka na umeme, anapambana kuweka umeme na bado anapambana na mke wake, maisha bado ni magumu, lakini wanapambana. Huyu mwingine pia kwa chombo hiki hiki pia tulimtembelea akiwa kwenye mazingira magumu, amekata tamaa, anatamani kuondoka, aache huduma pale, lakini kuna watu ambao waliguswa na shuhuda ule, waliguswa na ile interview, wamesababisha vitu na mtaviona kwa hakika, kwa sababu vipo, lile kanisa lipo, limestabilize, linatia moyo kwamba kweli ni kanisa la watu waliookoka. Mungu wa mbinguni awabariki wale ambao wanaguswa na shuhuda hizi. Mimi sijali kwamba mimi napata nini. Mimi naangalia kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anafaidika kiasi gani. Ningekuwa najali maisha yangu hata kama ni magumu, au wanapokuja watu wa NYTV ningewabakiza hapa kwangu, basi niishie kuomba misaada na vitu kama vile. Lakini mimi naangalia kwamba mimi huenda nina kaptula, kuna mwingine hana kaptula. Naenda kwa wale ambao hawana chochote, tunapeleka, wanaohoji, wanasaidika, na Mungu amekuwa akifanya vitu vikubwa vikubwa sana. Kwa hakika chombo cha NYTV kimekuwa ni baraka kwangu mimi na huduma yangu, kwangu na familia, kwangu mimi pia na kanisa, na kwa mji mzima naweza kusema wa Shinyanga, kwa sababu tayari kuna watu wamefikiwa, wamesaidika. Kwa hiyo sichukuliki chombo kama tu watu ambao tu wanatafuta habari. No, hii ni madhabahu ya Mungu ambayo inaamua kuwapeleka watu kwenye kukutana na Mungu wao. Na hakika tunaona watu wakikutana na Mungu. Kuna wachungaji wametiwa moyo sasa, wananiambia, mwangalizi, mimi sihami tena. Ukiona mchungaji anakuambia sihami tena, maana yake alifikia mahali pa kuondoka. Na maeneo ya Shinyanga haya sio maeneo mepesi. Mchungaji akiondoka, kupata mchungaji mwingine aje kuchunga hilo kanisa, aisee, mtapata shida sana, mtateseka sana, kwa sababu watu wengi hawapendi kuja, kwa sababu jinsi eneo lilivyo ni eneo kame, eneo lenye nguvu za giza nyingi, eneo lenye matatizo mengi ya kiuchumi, kibiashara, kiidadi za watu, lina matatizo mengi. Kwa hiyo NYTV, Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Lakini pia ukiguswa basi kukitia moyo hiki chombo ambacho kinatembea vijijini na mijini, ambacho hakina usafiri wowote, hamna baskeli, hamna pikipiki, hamna gari, wanazunguka mikoa yote ya Tanzania na wanafuata vijijini ambako hakuna msaada. Wanatembea kwa pesa zao, wanakuja kwa nauli zao, wanarudi kwa nauli zao. Wakati mwingine wanatindikiwa kabisa, lakini wanajua tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa watu wengine usingeweza kama sio mkono wa Mungu uliowashika na kuwahimiza kufanya. Mimi ni kuombe mpendwa mtazamaji, kama unaguswa kukitia moyo chombo hiki cha NYTV, unaweza kuwabariki gari, usafiri wa aina yoyote, unaweza ukabariki chochote ambacho Mungu anasema na wewe. Kwa kuwa hii ni madhabahu ya Mungu, basi mimi na imani Mungu huyu wa madhabahu hii ya NYTV atakutana na wewe kama alivyokutana na watu huko chini waliosaidika, waliokuwa hawawezi kuonekana popote. Mungu akawainulia watu, wamejengewa makanisa, wameonwa, wamesaidika, wameponywa, wametibiwa, wamefanywa vitu vingi sana. Wengine wamepata mpaka scholarship kwenda Marekani huko, Singapore, Ulaya huko kupitia chombo hiki hiki. Lakini watu wa chombo hawapati chochote zaidi ya sisi tu kuonekana. Mimi nikusihi Mtanzania, Mtu wa duniani popote ambapo unatusikiliza, unaweza kufanya kitu kwa ajili ya madhabahu hii. Hawa ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Nazungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu, sio biashara, hapana, sio kuwapigia debe. Nimeiona kazi wanayoifanya kwamba ni kazi iliyotukuka. Asante sana.
Tulipoonana pale NY TV Kigamboni, nilikutabiria unabii wa gari. Liko wapi? Wewe nalazimisha gari lije. Hey, kwa sababu NYTV nilikutana naye hapa. Baada ya kukutana naye hapa, channel yake ilinitambulisha, ikaniongezea marafiki Amerika. Nilikushuhudia juzi, Caroline alisafiri kutoka Sweden akaja kanisani kwangu. Aliponitazama NYTV akapiga madirisha aluminium kanisa zima. Bosco na mke wake kutoka Uingereza wakatendewa muujiza na ubiri kwenye madhabahu ilikuwa pale kwa Pastor Tony, akaponywa Bosco. Akasema nasafiri na mke wangu tunakuja TZ. Nikamwambia welcome. Alifika TZ nikampokea, akawa amenibebea laptop kubwa ya milioni 2. Akaniambia pia nataka nifanye jambo kanisani kwako. Alinikuta nimepiga kama hivi chini, sijapiga malumalu. Nikamwambia nataka malumalu. Akapiga kanisa lote malumalu. Unapenda niseme? Viola, watu wa usalama huko Uarabuni kwenye vita, anaitwa Viola. Hawana muda wa ibadani, wenyewe ni Wakristo, wanasachi wahubiri kwenye simu. Aliposachi akakutana nami kupitia NYTV, TV yako. Bwana sifiwe. Tukaomba, Mungu akamtendea maajabu. Unapenda niseme? Mungu akubariki mpaka ushangae. Mungu akuinue hujui tu, katika jina la Yesu aliye hai. Aliponiambia utakuwepo basi nikafurahi, maana tulipoonana hapa Bwana alitenda maajabu. Viola ndiye aliyeninunulia ile kamera yangu ambayo iko kwa Mwangila Video Production ya milioni 6 90D. Akaninunulia na simu kubwa ya milioni 2, na naendaga nayo taratibu, ninayo hapa. Lakini yeye anasema nikakutana na wewe huku, nikasachi wahubiri kutoka TZ, ukatokea wewe, wakatoka wengine, lakini kaambia mtazame huyu. Unapenda niseme? Waliosafiri kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya, waliotoka Kenya, Uganda kuja Mbeya, hao ndio usiseme. Mungu akubariki mpaka ushangae. Mungu akuinue katika jina la Yesu aliye hai. Channel yako imeleta maelfu na maelfu kwa Yesu, na watu wameponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Na madhabahu ya huyu kamanda ninaiheshimu. Nilimwambia tumekutana na NYTV madhabahu nyingi, lakini madhabahu hii ilifanya makubwa. Tena wakati ndogo tu iko pale. Bwana sifiwe. Jamani, Bwana sifiwe. Nimekwenda Kenya, nimekwenda Malawi, nimekwenda Zambia, nimesafirishwa wengine na familia zao kwenda Kongo, ni NYTV. Na mimi nina channel yangu, ndio maana nasema mafuta yake Bwana muinue. Lakini hakuna aliyesema nilipokuwa nakufuatilia kwenye channel yako Mchungaji Mwangila, ila nilipokuwa nakufuatilia kwenye channel ya NYTV, ulipokuwa naomba Mungu amenitendea 1 2 3, na wengine wamempigia huyu huyu. Wakati mwingine mimi sipokeagi namba ngeni, kwa hiyo watapiga mimi namba ngeni, kuna namba Mungu anasema usipokee. Sasa wanapiga, Bwana tunampigia hapokei, yeye ananirudia, Bwana mchungaji, washirika wako wananisumbua, ninaomba wapokee. Ninaambia kwa neno lako ninawapokea. Nikapigiwa simu nikaambia tunaomba utupe budget nzima ya chakula unachokula nyumbani kwako kwa mwezi mzima, tunaomba tuongee na mke wako. Nikasema nashukuru, nikamwambia Mungu hasa tunanitendea. Nikamwambia unatumia gari gani? Nikamwambia naomba utupe unatumia mafuta kwa mwezi kiasi gani. Nikawatumia. Bwana asifiwe. Wakaniambia tuonyeshe hapo nyumbani kwako namna ulivyojenga. Nikapiga picha mji wangu, ni uwanja mkubwa nimejenga. Maana mimi nimejenga nyumba yangu huku kubwa, huku nimemjengea mke wangu vyumba vya wapangaji kama 10 na kitu.
Nimwambia mke wangu huo ni mradi wako. Kwa hiyo wakaniambia Mungu akubariki mzee wa kanisa. Wakaniambia tupigie budget, nikawapigia nyumba, wakasema hapo nyumbani kwako tunatamani utengeneze vyumba ambavyo ni vya wageni hostel, tutakutumia pesa. Nikushuhudie. Baadaye wakaniambia tutakutumia pesa kwa Western Union. Nikasema asante. Bwana, walinitumia hela baba. Ziliingia hela za maana. Nilienda nikavichukua nyingi mpaka natetemeka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kwa sababu nimewapa budget, wakatuma hela, tuma hela. Baadaye wakaniambia tunaomba ibada zako ziwe live kama hivi. Nikasema asante Yesu. Nikawa natuma ibada live. Baadaye wakanipigia wakaniambia ondoa hapo, ndio sasa taa nyekundu ikawaka. Ondoa hicho chombo cha sadaka kanisani kwako. Nikasema itakuwa ngumu. Akasema kwa nini? Sisi tunakugharimia kila kitu. Kwa nini uweke chombo cha sadaka hapo? Ondoa. Nikamwambia mimi sio ministry. Mimi ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lina katiba, lina sheria za sadaka, lazima nitoe, maana kuna dhaka ya kanisa, kuna fungu la 10 la mchungaji, kuna hela ya vyuo, kuna mission, kuna nini. Kwa hiyo lazima nitoe. Wakasema sikiliza, achana na hiyo TAG. Utakuwa maskini. Sisi tutakugharamia. Hao watu wapo waje kanisani. Yesu akaniambia umeunganishwa na watu sio sahihi. Na wakaniambia ilikuwa ni Pasaka. Wakaniambia kata passport yako, kila kitu, sisi tunakuandikia barua ya mwaliko, tunataka uje wahudumie watu. Nilikata passport ninayo. Nilikuja Dar es Salaam nikahangaika kila kitu. Niliporudi wakaniambia, Yesu akaniambia unakwenda kupotea, unakwenda kufa. Akasema hao watu wajibu maneno makali. Akasema asante Yesu. Kupitia NYTV Mungu akaanza kunipa watu sahihi. Nitaongea, alikuwa ni baba yake huyu. Nikapigiwa na watu kutoka Afrika Kusini, wakasema baba, tunataka tuwe washirika wako. Sisi tulikuwa washirika wa Moses Magembe, lakini baada ya kutoka TAG tumeona wewe utakuwa baba yetu. Nikasema mko sahihi. Wakasema tunataka tuanze kutoa mafungu ya 10, utushirikishe na vitu vinavyoendelea hapo kanisani. Ndio waliojenga lile kanisa lililoongezeka. Nimelipanua mimi, nimejenga kanisa kama hili likawa limejaa, nimeongeza bawa moja huko na lenyewe wakaliongeza na viti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mpaka ushangae. Mungu akuinue hujui tu, katika jina la Yesu aliye hai.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.